Kitefuchamakani, habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Kitefucho uelewa. Barabara tangu mwaka juzi mpaka leo imekausha damu.
Tunadodosa na kupitia stori magazetini.
Ulanga katune kutali.
Ako, umewaona jana watani wa jadi?
Nakuelewa. Nimeona ubaya ubwela, wewe hauogopi. Ufu bwela vesui kuvila. Nimeona jana mbugi inapigwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Lakini katika hapa na pale tulikuwa tunaaga kwenye kipindi cha kwanza, uliniambia kwamba wewe ni shabiki wa rangi nyekundu.
Nakuelewa, nakuelewa. Nakuelewa.
Sasa hao ni Simba wazee wa ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Wewe mwenzangu, jana ilikuwaje?
Nisikilize. Wewe shida yako huwa uelewi. Mimi kuna Simba wa aina kadhaa.
Sawa.
Mtu akikwambia anashabikia Simba, kuna huyu Simba wa Yuda, unanielewa? Kuna huyu Simba we zombi, haujui?
Haujui? Sawa.
Kuna huyu Simba Nyalupala, uikako.
Sawa, sawa.
Alafu pia kuna Simba wekundu wa Msimbazi. Sasa ukuniuliza vizuri, mimi nashabikia Simba hawa wawili.
Simba huyu yupi na yupi?
Simba wa kwanza, Simba wa Yuda, Simba wa pili we zombi, haujui?
Sawa.
Ndio hao wengine mimi kwanza mpira ni dhambi ukiangalia ukisoma maandiko yes matakatifu, mpira ni dhambi.
Haujui. Ukisoma maandiko vizuri.
Kwa sababu hata majina yake utasikia wanasema soka linapigwa soka.
Ndio.
Sasa soka kwa kie masoka pede simka kwa masoka ni majini eh.
Majini. Sawa. Karibu sana mtazamaji, leo ni siku nyingine tena katika uchambuzi wa kurasa za magazeti.
Ila
Mimi naitwa Ayubu Enoch, niko na mwenzangu.
nakuelewa. Jimson yae Kendelwa.
Lakini pia hii ni Alama Online TV, pengine huenda bado hauja subscribe, bado hauja like, bado pia hauja share.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Mara nyingi umekuwa hautumi ujumbe wa maoni, ni wakati wako stahiki kabisa.
Nakuelewa.
Subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata update kadha wa kadha kupitia Alama Online TV.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Karibu sana katika uchambuzi wa habari
Uongozi wa chuo cha Tusale Teachers Business and Planning College kilichopo mkoani Iringa wilaya ya Mufindi mjini Mafinga chenye ithibati na usajili wa NACTVET nambari REG mkwaju BETP mkwaju 084 na CU 140 unapenda kuwataarifu kuwa umeanza kudahili na kupokea wanachuo wapya kwa ngazi ya cheti na diploma kwa intake ya mwezi Julai hadi Septemba kwa mwaka wa masomo 2024 kwa kozi zifuatazo: diploma ya ualimu wa shule za malezi awali na msingi, yani diploma in primary education, early childhood care and development, diploma in community development, diploma in procurement and supply. Lakini pia chuo kinatoa mafunzo kwa ngazi ya cheti kwa kozi za sekretario na kompyuta. Muombaji awe muhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au mwalimu mwenye cheti cha daraja la 3A au yoyote anayetaka kuhamia mwenye cheti cha MTA level 4. Hosteli ni bure, ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kwa maelezo na msaada zaidi piga simu namba 0754041510 au 0766366494. Wote mnakaribishwa.
na tukaribishe sana mtazamaji, tuende tuanze sasa katika uchambuzi wa habari hizi kwa kina zaidi. Nikianza na gazeti la Dira ya Mtanzania, anasema Rais Samia aeleza uhaba wa sukari ulivyomtesa.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Kwa namna gani? Anasema azindua kiwanda cha Mkulanzi kitakachozalisha tani 50,000 za sukari kwa mwaka na kumaliza makali ya uhaba. Katika ukurasa wa pili mtazamaji, kupitia gazeti la Dira ya Mtanzania. Nadhani tuliona juzi jana pia, not juzi jana, kati kwamba uhaba wa sukari ni kweli kuna changamoto, na ndio maana mpaka bei zinakuwa pia ziko juu sana.
Nakuelewa. Zinakuwa ziko juu.
Lakini pia achilia hiyo kwamba amezindua kiwanda kitakachokuja kusaidia tani 50,000 sio tani chache.
Sio kitu kidogo, sio, unanielewa?
Kwa jambo la msingi sana.
Nakuelewa.
Habari nyingine pia inasema ujenzi wa bwawa la Kidunda sasa wafikia 21% kuzalisha maji lita bilioni 190 na umeme wa megawati 20 ambao utaingizwa kwenye gridi ya taifa katika kurasa wa 5.
Ndio. Nakuelewa. Ya taifa. Nakuelewa.
Bwana, gazeti hili halina habari nyingi sana, lakini pia anasema akamatwa kusambaza taarifa za uongo kuhusu binti wa Yombo kufariki, lakini pia kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia kwenda miaka 10 kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Sawa.
Mimi nina gazeti la Mwananchi, I mean Mnyanyi.
Sawa.
Habari ya kwanza kubwa inasema mambo magumu binti aliyebakwa. Tulia, mambo magumu gani?
Sawa.
Kukamatwa watuhumiwa bado utata. Chalamila azungumzia tukio, asema binti yuko sehemu salama akipatiwa tiba ya ushauri. Wadau waendelea kupaza sauti wakitaka waziri wakitaka uwazi, haki vitendeke. Tunamuona hapa huyu DC nani mkuu wa mkoa RC, yes, mkuu wa mkoa Chalamila akiwa anaelezea kwamba binti yuko sehemu salama.
RC pale Mheshimiwa Chalamila.
Kwanza anapatiwa elimu ya kisaikolojia kwamba unajua mtu akishafanyiwa tukio la kikatili anaharibikiwa.
Sawa. Sawa. Anaharibikiwa kisaikolojia.
Kwa hiyo yuko sehemu salama, tuachane na wale wanaozusha kwamba amefanyaje afwe hiyo sio nani nzuri.
Mm. Amekufa.
Sasa taarifa nyingine nasema Samia afunguka ununuzi mashangingi ya serikali. Lakini pia habari ya nyingine nasema kwamba Masudi Kipanya amburuza kortini Mwijaku adai shilingi bilioni 5.5.
Sawa. Mm. Mm. Yeah.
Aziona kwi
Utakumbuka kulikuwa kuna tetesi Mwijaku akimtuhumu Masudi Kipanya ya kwamba kwanza moja anajihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya, lakini vile vile amekuwa akikosoa serikali na viongozi kwa kuwanyoshea vidole moja kwa moja kwa sababu nyuma yake amekuwa akipewa fedha na baadhi ya viongozi fulani, hawaseme viongozi fulani.
nakuelewa. Olokutigira wa madawa ya kulevya na kulewa Vidole kwamba Kwa kile tulonga yali Mwijaku katigie huyu Masudi igutsa imigoda gakugasa vanu vanu vagale, lakini pia anawaletea shida nini viongozi.
Mm. Yagugatsa Wa serikali.
Sasa kwani huyu Masudi si ni mwandishi wa habari, si ndio?
Yes, of course. Na Mwijaku pia naye mwandishi wa habari.
Na kazi ya wote ni waandishi wa habari, na tunajua kazi ya uandishi ina msaada mkubwa katika jamii.
Kabisa kabisa. Mm. Sana.
Mwandishi ana uwezo wa kuisifia serikali pale inapofanya vizuri, lakini ana uwezo wa kuikosoa serikali, si ndio?
Sana. Sawa. Kuikosoa serikali sana na kuihoji serikali sana.
Na kuioji, ndio, na kuifumbua jamii.
Mm. Mm.
Sasa anapokuja anaanza kumwambia kama ameungwa na baadhi ya watu kwenye kuikosoa serikali.
Mm, mm, mm. Mm, mm, mm.
Mimi ninaona yeye huyu Masudi alikuwa katika kazi yake, si ndio?
Hilo nadhani hilo mimi nadhani tuiachie mahakama itakwenda kudadafa, kwa sababu Mwijaku huenda naye pia ana ushahidi, mwandishi wa habari pia, kwa waandishi wa habari tuachie.
Alikuwa katika jukumu lake. Tuiachie mahakama itaenda kuona kwa sababu na yeye ni mwandishi wa habari pia. Kwa hapo waandishi wa habari kwa waandishi wa habari. Hii vita mahakama tuiachie.
Yes, yes.
Sababu tatu zinazokimbiza wanafunzi shule.
Mm.
Wewe unakumbuka kilichokufanya shule uache ni nini?
Vipi? Mimi sijaacha shule cha kwanza, lakini nimeshuhudia nikaona watu wakiacha shule. Cha kwanza kabisa, mwingine anasema bwana, mimi nasoma sielewi, mwingine ada, mwingine alishindwa michango, mwingine alikosa tu hamu, mwingine uoga wa fimbo.
William. Mwingine fimbo. Yes. Sasa sababu ni tulia.
Yes. Mm.
Gazeti la Mwananchi linasema hivi, sababu zinazofanya wanafunzi kukimbia shule ziko kadhaa.
Sawa. Mm. Sawa.
Mojawapo mitihani.
Mm.
Mtihani wa darasa la 4, la 7 na form 2.
La saba. Form 2.
Achana na ile la 7 na form 4 ni ya kumalizia, lakini hii ya katikati unakuta mtu amefeli darasa la 4, anaambiwa arudie, apilukile, yani apilukile lokiki.
Sawa. Vile vangu kibila.
Unaona wenzako mliokuwa nao wapo la 5, wewe upo la 4. Ile inakatisha tamaa. Lakini sekondari form 2 umerudia, wenzako wapo form 3 wao wanaendelea.
Mm. Ndio.
Kuna namna inakatisha tamaa.
Kuna namna inakatisha tamaa sana.
Kwa sasa tufanyaje?
Mhm.
Aidha wizara husika iangalie, lakini mimi ninaona kama ilikuwa ina mtazamo mzuri ili tuje tupate wale mafinalisti wazuri, si ndio?
Sawa, ndio. Mm. Wazuri zaidi.
Kwa hiyo jamani, wanafunzi msikimbie shule mkangalagu kuimba tuvenu mkudada le. Usiposoma kule kijini wanakulisisha fitindi.
Mm. Viti hapo utakuwa una gema.
Ugemage na fikoba fulani vapunzana na shoka.
Twende yako, twende yako.
Ukidada. Mimi nimeshamaliza mimi sisi.
Sawa. Bwana, gazeti jingine linasema kwamba gazeti la Uelekeo, okay, sawa. Nasema Samia tumepiga hatua kubwa sana.
Nakuelewa.
Anasema hatuagizi tena matreni, matrekta nje, lakini vile vile chunguzi za kilimo kufanyika nchini.
Nakuelewa.
Vile vile matrekta 10,000, power tillers 10,000 kupelekewa wakulima.
Nakuelewa.
Ni hatua kubwa sana.
Bwana, Igolo rais akadi ndio kiwanda cha matrekta.
Ndio, ndio,
Juzi ile amefungua kiwanda cha miwa, jana amefungua kiwanda cha kuunda matrekta.
Ndio. Safi.
Bongo wapi? Dodoma.
Dodoma kule, safi kabisa.
Kwa sasa hizi na akazindua hayo matrekta 10,000, si ndio?
Kabisa.
Na pawatila 8,000.
Mhm.
Hizi amefungua huko wapi? Dodoma. Kwa sasa hizi wakulima watakuwa wahangaiki. Kwanza na nadhani bei za matrekta zitapungua.
Sawa.
Ukakago matrekta abakinga baitikira matereketa tereketa.
Ndio. Mateleketa.
Sasa tereketa kwa Kiswahili ukitafsiri kutoka kwenye Kieni, terekta tereketa kwa Kiewa kwa Kiswahili wanakufanulia kwamba pika kwanza.
Sasa anko. Ndio. Ewe una translate sasa Teleketa. Teleketa. Kwamba ateleketa kwamba pika.
Tereketa, tereketa, pika kwanza. Wakati kwa Kiswahili ni kifaa cha kulimia.
Nilichovutiwa na waziri wa kilimo Mheshimiwa Waziri Bashe kwamba maonesho ya Nane Nane si ni maonesho ya kilimo.
Na Yes.
Pale mahala nilichopenda huyu bwana walipanda mpaka mahindi, maboga na yale maonesho sio kwamba ni yale matokeo kwamba tumeonesha leo imeisha, wataendelea kulimwa.
Nakuelewa. Unaona? Ifitungulu.
Wameonesha power tillers pale itakuwa ni kama soko. Kwa hiyo mambo yatakuwa bam.
Nakuelewa. Bam bam. Wewe ni nani?
Twende taarifa nyingine.
Kuongezeka, anasema kuongeza mikopo yenye masharti nafuu.
Nakuelewa.
Asante, ameeleza tunaona mikopo umiza inawatesa kina mama, akina baba pia.
Ndio, ni kweli.
Lakini pia mtoto aliyekatazwa, aliyekatwa shingoni amshukuru Samia kwa tiba.
Nakuelewa.
Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana. Familia ile wangelipa shilingi ngapi?
Ubarikiwe sana. Kwenda kukunganisha lubeta luka vakadumia vanhu mukudada be.
Na familia ile ilikuwa ina uwezo. Ulubeta la mwana. Madaktari bingwa kutoka India kutua Dar es Salaam anasema kufanya upasuaji wa magoti na nyonga.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Vita alomloganzila vile alutie. Na bado watu wanaenda.
Hawa madaktari ni miongoni mwa wale madaktari juzi mwezi uliopita kuna meli ilitoka China ambayo ilikuwa inafanya matibabu ya watu.
Kwanza ni bingwa. Sawa. Sawa.
Kwa siku walikuwa wanahudumia watu 600 na zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hao wamekuja kwa awamu ya pili, hao wanatoka wapi? India, si ndio?
Sawa.
Au kwa ajili ya nyonga na magoti kwenye maungio sana sana.
Sana sana. Nakuelewa vizuri yeye.
Unajua Tanzania abantu keviwa mafugamilo na figudi na figudi.
Kiviwa wao ni kweli kabisa.
Hasa hatujui sababu, zipo sababu za kimagonjwa kwamba kuna baadhi ya magonjwa, lakini abantu hasa abafijana ifigudi tunatumia tofauti yani tunatumia isivyopaswa, sijui kama unanielewa tofauti.
Na vijana wa kidada. Ndio, ndio. Ndio, nakuelewa vizuri.
Sasa unakuta munu yo kigudi kumbe basi nisende mbali.
Usende mbali. Twende gazeti jingine.
Gazeti lingine linasema Mwanahabari, maonyesho Nane Nane 2024 yavunja rekodi.
Gazeti la Mwanahabari.
Kwa nini yakada nyile rekodi?
Sawa.
Sikiliza. Rais Samia aweka wazi nia ya kushirikisha wananchi ili wanufaike na shughuli za kilimo.
Safi kabisa.
Tulishaona amepandisha bei ya mchele, ya mpunga na nyingine kwamba wakulima wanufaike, si ndio?
Sawa, sawa.
Kwa hiyo inamaanisha hata katika mazao mengine aoleli soko.
Sawa.
Azindua kiwanda cha kuunganisha trekta hapa nchini akikabidhi trekta 500, pawatila 800. Asema serikali imedhamiria kujenga uchumi jumuishi, kuwezesha wakulima kwa dhana na mbegu bora.
Safi kabisa.
Yaani siku hizi serikali imewekeza wale watafiti wa mbegu bora wavelage makini waleta uvyatsa matsebele unagimela mapambalambo.
Nakuelewa vizuri. Ndio.
Sasa hiyo namna gani au mibele
Namna gani? Sasa bwana, kwenye kuna tetesi zilikuja kwamba Mheshimiwa Rais mbona hasapoti kilimo, lakini pia ile sera ya viwanda kutoka kwa hayati Magufuli, unakumbuka Mheshimiwa Rais.
kilimo nakuelewa nakuelewa
Lakini sasa juzi juzi hapa tumeona Mheshimiwa Rais akienda wapi? Kinondoni kule kwa ajili ya uzinduzi wa kile kiwanda cha uundaji wa yale matipa yalikuwa matipa Kile ni kiwanda anaunga mkono na hakuwaacha bure.
nakuelewa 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 yes.
Lakini vile vile kuna kiwanda ambacho pia ndio, achana na hiyo, pia kuna hii kiwanda ambacho unazungumza cha kuunda nini, cha kuunganisha nini, matrekta.
Cha sukari juzi cha matereketa pamoja na poverty ameunga mkono Mama Samia, wewe Mungu akutunze.
Hajaunga. Unampa mama miaka mingapi tena? Sawa.
Akutunze kiasi kwamba kampeni ya kisheria Mama Samia yajipanga kuweka mguu sawa migogoro ya ardhi nchini.
Tumalizie.
Wametoka kwenye ile migogoro ya kina kule kina mama na vitu vingine, lakini sasa hivi wanaenda kwenye migogoro ya ardhi.
Nakuelewa vizuri?
Abantu kebikutoba mjomba.
Ndio.
Ardhi bikuibala mipaka.
Hapana
Wakutigira babu ne akategeni mgomlage lakini pia achana na hiyo mipaka, wana ulisi waende, unakuta kuna watu wakulaga kisa mashamba gaulisi na vitu vingine.
Kisa mashamba.
Kwa hiyo nadhani watawaelekeza watu kuhusiana na hizo sheria ili wawe makini.
Nakuelewa vizuri. Anko, wanatupatia nguvu hapa mtazamaji, hasi wengine ni Tusale Teachers College.
Nakuelewa. Courage nakuelewa.
Hawa bwana, unafahamu kuna changamoto ya ajira Tanzania.
Tusali.
Sasa wamekuja kuleta suluhisho kwa Tanzania wote.
Wote.
Umesoma, uelewe wapi uende.
Nakuelewa.
Wanakuja kukuletea pengine mwanga kwa kijana ambaye umemaliza kidato cha 4, kidato cha 6 na umekosa direction. Hawa bwana wanatoa kozi za kwanza walimu wa malezi cha kwanza, lakini pia walimu wa primary na maana darasa la kwanza mpaka darasa la 7 kwa maana kwamba katika diploma level, lakini pia ngazi ya certificate, ngazi ya cheti wanatoa.
Nakuelewa. Nakuelewa. Nakuelewa.
Lakini vile vile kwa upande wa wahasibu haishii tu hapo, kwa watu gani wengine?
Nakuelewa. Wahasibu pamoja na wanaosomea sekretario.
Sekretari, maendeleo ya jamii vile vile.
Yes.
Jamani, sasa cha ajabu zaidi kwamba kuonesha kwamba wanajali uhitaji wako.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Hawa jamaa kama utaamua kusoma kozi ya maendeleo ya jamii au utaamua kusoma kozi ya sekretari, Eti walimu wa malezi ya watoto utasomea bure kabisa.
Upate wapi ofa kama hizo? Kuna chuo gani ambacho kinatoa?
Wapi na wapi? Hamna.
Hata ukienda Yerusalemu, mimi nimeishi Yerusalemu, hakuna chuo kinachotoa ofa kama hiyo.
Sawa. Hakuna mambo kama hayo. Lakini cha zaidi kwamba kwa wewe ambaye pengine uko Mufindi Lulanda huko, pengine wewe uko Tabora, Katavi, huduma ya hosteli ni bure kabisa.
Nakuelewa. Nakuelewa. Bure. Mpaka wanaotoka Dar es Salaam.
Ndio.
Morogoro.
Nini cha kufanya? Tumia fursa yako, chukua nambari ya simu ambayo inapita katika screen yako, wapigie simu mapema kwa sababu tayari wamekwisha kuanza kudahili wanachuo.
Nakuelewa.
Chukua nambari ya simu wapigie mapema kabisa, na wapo online muda wote.
Nakuelewa.
Wapigie simu, waambie bwana, mimi kiukweli nimepata tangazo lenu, naomba niweze kufika kituoni kwenu.
Sawa sawa.
Wanapatikana Mafinga mjini, lakini vile vile wako Nyololo ndani ya wilaya ya Mufindi.
Nakuelewa. Ya Mufindi.
Tumia fursa kijana mwenzangu.
Nakuelewa, nakuelewa.
Anko, tunapokwenda kumalizia sisi twende gazeti la Wamachinga.
Nakuelewa.
Habari kubwa anasema Rais Samia asisitiza uchumi shirikishi, kuangazia sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi, aagiza Wizara ya Kilimo kutupia jicho eneo hilo.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Kwamba wavane ni kitu kimoja, wafugaji hapo, wavuvi,
Sana sana. Hapo na wengine ndio.
zile ruzuku zinapokuja ziwafikie wote kwa wakati.
Nakuelewa.
Lakini vile vile aeleza lengo ni kushirikisha wananchi wanufaike na jasho lao hata kwenye bei na kuendelea.
Ndio.
Lakini pia akabidhi zaidi ya trekta 500, pawatila 800 na dhana kadhaa za kilimo za kulimia na kuvunia pia. Safi kabisa.
Nakuelewa, nakuelewa. Ndio, ndio.
Anko, habari nyingine pia sema madaktari bingwa wa nyonga kutoka India kufanya upasuaji wa magoti na nyonga katika ukurasa wa pili mtazamaji. Lakini pia wakulima watangaziwa fursa Marekani. Ni Marekani quick.
Nakuelewa. Marekani, Marekani kule kuna wabongo wenzetu. Siji kwambia kuna Eko Nisanga, kuna kina Likros Mbilinyi, wapo kule na wengine.
Kina Rihanna Sanga.
Kina Liana Sanga, kuna kina Jason Derulo tuliwaona siku ile, twende.
Sawa. Jason Derulo akoshwa na NMB asema kazi iendelee. Huyu ni Mheshimiwa Rais pia.
Ndio, ndio.
Habari ya mwisho kabisa anasema Balozi Nchimbi awaita mambo ya ndani kujibu swala la NIDA.
Nakuelewa. Nimalize na gazeti la Nipashe, anasema Samia atoa sababu serikali kununua magari ya kifahari.
Sawa.
Abantu keveve batikio, mbona marais kevigendela magari gagalama, lakini wewe tukiendelea.
Sawa. Gharama.
Sikiliza. Unajua serikali kwanza huwa haitaki ubabaifu.
Sianywa.
Kwanza Tanzania ni nchi yenye rutuba, alafu ni nchi doni.
Ndio.
Sijui kama mnanielewa tajiri.
Kabisa, kabisa nakuelewa vizuri.
Sasa kwa nini viongozi wa serikali watumie manani mababu?
Hapo.
Waliovamia eneo la Tari Kitanzini. Lakini taarifa nyingine nasema waziri ang'aka video house girl kulisha wanafamilia haja kubwa.
Kwani ngoja kwanza.
Mkudada.
Twende. Kwani jukumu la kuandaa chakula cha familia ni la nani?
Sasa huyo house girl tumekualika wa nini? Tumekodi wa nini?
Kwa maana nini? Kusaidia kazi ndogo ndogo.
Pamoja na kupika. Ila
Jamani, atafanya usafi na kufua. Hivi wewe baba wa familia unakula chakula kilichoandaa au sigari? Ulimwoa mke kwa nini?
ulolonze mwene.
Nene sinajua.
Abakimama basikwisi kebikwisemwa.
Sawa.
Yaani mpaka nguo za mgati za mbaba ifu ba house girl. Lakini ukitana na hivyo nakutandika pakugonela aitandika house girl.
Mistake. Mistake.
Lakini pia hata baba ametoka unakuta wewe dada muandalie chai, baba anaenda kazini. Kumbe uliolewa kwa ajili ya kufanya nini?
Hata hivyo baba amejiandaa na kwenda kazini. Unakuta baba anauliza au mama sasa, kamwandalie babako nguo za kuvaa.
Nakweli. Kamwandalie shemeji nguo za
Yaani ndo anayenyosha, ndo anayefua, anatandika kitanda.
Nakuelewa.
Sasa wewe bado upo kwa nini?
Upo wapi? Alafu sasa nje na hapo, badala ya kusema wamshukuru wao wanakea au angevakuta viva kuvakaripia. Unaona?
Kosa kubwa sana.
Sasa amefanya kazi zote alafu namkaribia. Asikulishe nani?
Kosa kubwa sana.
Kwa maana abantu kemelia kwa kitu tunasemaje mifi?
Emifena
Ndululu tutikolola kemelia mifi.
mgololo kwani nini?
Kina mama changamkieni fursa, umeolewa kwa ajili ya kulea ndoa yako.
Ndio. Basi.
Kupika ni kazi ya wewe mama, kupikia familia.
Anko, nadhani umemaliza, twende na turuke sasa.
Mifi,
Nimekwisha kupa habari mtazamaji kuhusiana na Tusale Teachers Business and Planning College.
Nakuelewa. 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 Ndio.
Hiki ni chuo sahihi kabisa kinapatikana ndani ya wilaya ya Mufindi.
Ndio.
Pengine kwa kijana mwenzangu ambaye umehitimu kidato cha 4, lakini pia kidato cha 6 na umekosa direction, yani huelewi wapi kwa kwenda.
Nakuelewa. Nakuelewa. Ndio. I mean mwelekeo.
Tusale, chuo cha Tusale wameleta suluhisho la ajira Tanzania. Wewe unaweza kuwa shahidi yangu anko.
Nakuelewa. Mimi ni zaidi yako.
Kuna vijana wenzako pengine na kuna wadogo zako wengi sana ambao kikweli wako tu mtaani na hawaelewi wapi waende.
Wengi wengi. Wengi. Walijichanganya vyuo vya kusoma. Walijichanganya.
Walijichanganya.
Kumbe kuna chuo bora Mafinga na Nyololo, wao wakajichanganya wakaenda kutafuta vyuo vingine ambavyo hata havijulikani.
Ndio.
Saizi wapo mtaani.
Unasomea nini? Atanasomea kutengeneza simu.
Unatengeneza simu gani?
Unasomea nini?
Eura pancha.
Ninasomea kuziba nanilia. Wewe ni nani?
Wewe nani?
Nenda kasomee kozi Tusale zinazoeleweka, alafu pia uhakika wa ajira upo wa kutosha.
Tuende Tusale moja kwa moja na hawa wanatoa kozi kwanza walimu wa malezi, lakini pia wanatoa diploma level ya walimu wa shule za misingi darasa la kwanza mpaka darasa la saba.
Unanielewa? Nakuelewa, nakuelewa. Nakuelewa.
Vile vile wanatoa kozi ya uhasibu, diploma level wa maendeleo ya jamii, secretarial course, wanafunzi.
Nakuelewa. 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 Nakuelewa.
Hasa walichokuja kunifurahisha zaidi kwamba wamejali kwa wale ambao wanaishi mbali zaidi, hostel ni bure kabisa. Mtazamaji, tumia fursa hiyo. Huenda umetokea Tabora, Shinyanga, Kigoma, umetokea wapi huko? Wewe chukua nambari ya simu tu hapo, wapigie muda wote, hostel ni bure kabisa. Lakini cha zaidi kwa wale ambao watakuwa wamesoma kozi kama ya maendeleo ya jamii na sekretari, basi wewe utasoma walimu wa malezi bure kabisa, yaani hautalipia ada.
Ndio. Ndio, na sekretari. Bure kabisa. Nimtoe hofu mtazamaji kwamba tunapozungumzia mabweni si tulonga figagala.
Sawa, mtoe hofu. Ndio. Fika gala.
Awanu kuna baadhi ya vyuo unakuta wameenda bweni wamepigilia mabati kwenye madirisha, yaani wita kigagala cha senga.
Ndio.
Pale mabweni yako steel.
Yamenyoka hivi.
Aluminium ukiangalia nje nini, TV ya kutosha,
TV ya kutosha, dining hall DH.
wifi.
Acha kabisa.
Nikuleta muli kisegenene. Tusale ukienda utajutia mtoto wako kwenda.
Na wana mazingira rafiki kabisa ya kusomea.
Hii nakuibia siri. Nakuelewa.
Tuishie hapo. Tunakwenda sasa moja kwa moja katika uchambuzi wa habari za magazeti, habari za michezo, mikino moja kwa moja.
Ndio, ndio. Ndio. Michezo, mikino, I mean, yes.
Nikianza na habari la Wamachinga Sport, anasema Maxi amaliza ubishi.
Achana naye.
Anasema washinda 1-0 waisifia Simba.
Ah, kabisa.
Lakini pia JKT Tanzania yaanza mkwara.
Nakuelewa.
Vile vile anasema Mkwasa furahia Ngorongoro.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Mayele sasa kuungana na Nabi.
Ndio. Hawa wote walishawahi kuwa watu wa Yanga.
Lakini
Nabi akiwa kocha na Mayele akiwa mshambuliaji, I mean striker.
kabisa.
Mimi na gazeti la Mwana Sport.
Sawa.
Anasema hivi, kiko wapi?
Kiko wapi?
Kiko wapi? Mkalo nzuri baya bora ulikui. Nyinyi kina nani?
Nini kina nani?
Maxi aiua Simba. Yaani Maxi amejiongezea Maxi, nisikize.
Max Nzengeli.
Maxi amejiongezea Maxi ya Maxi ya kuiua Simba, kuipunguzia Maxi Simba.
Max Simba.
Pende Maxi wewe, Yanga yaifuata Azam finali.
Kiko wapi?
Azam jana amemgonga mtu 5-2, Simba jana amepigwa 1-0.
5 1.
Lakini kiko wapi?
Sawa.
Kwa sababu watu walitamba kwamba ubaya ubwela, lakini anyway sio mbaya.
Liwalo na liwe.
Kwanza nishaambia
Mtazamaji, tumefika mwisho sasa.
nakuelewa.
Siku hii ya leo katika habari ambayo pia ilikuwa ikiendelea kutrend kwenye kichwa changu ni juu ya hii kiko wapi Azam, Simba Sports Club ubaya ubwela, bila kuwasahau hawa Young African Tanzania, kiko wapi?
Nakuelewa. Kiko wapi? Simba kiko wapi? Yanga. Wewe uogopi?
Hapo anauliza kiko wapi? Kwa Kihehe tunasemaje?
Kiko wapi? Kilikwia, kilikwia. Cheki kwa kufanyita widadambe, widudumbe.
Ududu bagi,
Kilikwia, kiko wapi?
Kidudu kihuje.
Kiuvi mwena. Sasa Simba igolo wakidudumbe viuvi Benjamin Mkapa.
Sawa.
Wakienda pale pale.
Kichapo.
Lakini jamani tuseme ukweli, kikosi jana tulikiona cha Simba, wana Simba kikosi kicheza.
Kwa kweli safi kabisa.
Alafu dabi ya jana ni miongoni mwa dabi bora kuwahi kutokea Tanzania.
Zilifanya vizuri sana kabisa kabisa.
Mpira ulikuwa unapigwa pasi, nini wanampa Aziz Ki, wanampa Chama.
Kwa utulivu kabisa kisomi.
Alafu kilicho nyuma mimi jana, kilicho nyuma mimi jana ni hivi.
Ndio.
Chama tulimtuma wana Simba kwa sababu sisi tulikuwa hakuna amani nyumbani, tukasema aende vitani ambako ni Yanga, akachukua wali nyama alete kwenye amani Simba.
Kwamba ndio. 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 Baadaye
Nikashangaa Chama wakutaka kutufunga sisi Simba jana, eh? Yaani usaliti haujiisha, haujiisha.
mtazamaji, tumefika mwisho. Mimi naitwa Ayubu Enoki, niko na mwenzangu, lakini behind the camera tulikuwa tupo na Watson, kijana fulani hivi.
Jimson Aekendela tupo na Watson, yes.
By the way, tukutane Tusale. Tusale hawa wamekuja kwa ajili ya tiba la changamoto la ajira Tanzania. Una kijana mwenzako, mshtue, mwambie bwana twende Tusale. Una mdogo wako, una mwanao pia amepoteza direction ya wapi anaweza kwenda kusomea masuala ya ualimu, usekretari, lakini pia malezi ya watoto, maendeleo ya jamii kwa ujumla wake.
Nakuelewa.
Twende Tusale moja kwa moja kwa ajili ya tiba ya swala mazima ya ajira.
Kitu ambacho kijui, jana Simba amenikosesha mimi simu.
Ndio.
Watson aliniahidi kwamba Simba wakishinda ananipa simu.
Kariakoo.
We Watson mkinga wa matelefoni ananiambia atanipatia simu.
Sasa ikawaje?
Sasa jana nimejitahidi, nimepiga magoti, ninaomba Simba shinda, Simba shinda.
Ndio, kwamba Mungu sinaifahamu simu yako imechoka.
Lakini mjomba akafungwa.
Lakini hatuwezi, kuna namna tunaweza tukaongea mimi na Watson kama watu wazima.
Ndio, Watson sawa.
Watson Chaula nisikilize.
Ndio.
Kwani ule ushindi wa Yanga hauwezi kubadilisha ukawa wa Simba?
Ikawa Simba.
Nipate simu mwenzio, sina ya kupigia hata picha.
Mtazamaji, tukutakie tu siku njema na bye bye.
Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.